Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kuzirejesha shukrani zetu kwa Allah Jalla Jalalu, Allah ambaye ametufanyia wepesi wa kukutana tena leo katika kikao hiki hapa, pamoja na kwamba ratiba zetu zilikuwa hazisomi leo tukutane hapa, lakini kwa sababu ya mapenzi ya da'wa, mapenzi ya kufahamishana, ya kukumbushana, ndio leo tumekutana hapa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu kama alivyotuafikisha kukutana hapa, atujalie tunufaike na kile ambacho tutakizungumza hapa, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tukikute katika mizani zetu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Leo tutazungumza insha Allah kwa muda mfupi sana, kwa sababu mazungumzo tulianza kuzungumza jana. Kwa hivyo leo tunafanya kukamilishia mazungumzo ambayo tunahitaji kuyakamilisha, lakini pia kwa sababu nyinginezo ambazo ziko nje ya uwezo wetu zitatupelekea tuzungumze kwa muda mfupi sana. Kisha baada ya hapo tutapeana fursa kama kuna jambo la kuulizana au kuna jambo la kufahamishana, tutaulizana katika muda utakaobakia. Jambo ambalo tunataka kulikamilisha katika masala haya, kwanza kabisa ni kauli ya Allah Subhanahu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muwe pamoja na wasema kweli, tusiwe pamoja na wanaosema uongo. Aya hizi zilishuka katika tukio kubwa la watu walionusurika kwa kusema ukweli na watu walioangamia kwa kusema uongo. Kisa maarufu cha Ka'b ibn Malik na Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Masahaba hawa watukufu wa kweli walipofanya kosa la kutokuhudhuria vita vya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa ni kirefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika mji wa Madina na kusikiliza sababu zilizowazuia watu wasiende katika vita, wale ambao hawakwenda, wakaja watu wanafiki wakamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu na sababu wanazozijua wenyewe, takriban grupu la watu 80.
Lakini masahaba watatu hawa, Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya na Ka'ab ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhum, wao wakaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli. Ukweli ni mchungu, lakini ndio unaomwokoa mtu. Ukweli ni mchungu, lakini ndio unaomtakasa mtu duniani hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa masahaba walikuja wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli kwamba sisi hatukuja vitani bila ya sababu yoyote. Na hili lilikuwa ni kosa kubwa la kutokuhudhuria vita bila sababu. Wakati Mtume anatangaza vita siku, yani muda baada ya muda, jamani, tunakwenda katika vita vigumu, tunapita katika njia ngumu, njia ya mawe, mwenye kufanya maandalizi afanye maandalizi mapema. Hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha nia yake ya kivita isipokuwa katika vita hivi vya Tabuk. Desturi Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda vitani hufanya tauria, husema tutapitia njia fulani. Ikifika asubuhi au muda wa kutoa jeshi kwenda kwenye vita, anapitia njia nyingine kwenda katika uwanja huo anaokusudia wa vita, ili makusudi kama makafiri walishajipanga kwenye njia hiyo kufanya ambush, shambulizi la ghafla, watajijua wenyewe, watashtukia watu washaingia kwenye uwanja wa vita. Lakini katika Tabuk Rasulullah aliwaambia masahaba ukweli, tutapita njia fulani na hii njia ni ngumu, refu, watu waandae. Muda baada ya muda atangaza tena, atangaza tena. Halafu kuna baadhi ya watu hawakuja vitani bila sababu. Na Ka'b ibn Malik asema alikuwa na vipando viwili, alikuwa kipindi hicho ana kila nyenzo za kivita, uwezo uko vizuri, lakini hakwenda vitani pamoja na wenzio. Kwa hivyo hawa waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ukweli, sisi hatukuja vitani tukiwa hatuna sababu yoyote, walipewa hukumu nzito na Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanyiwa muqataa. Na muqataa ni katika dini, muqataa ni katika dini, kumkata mtu ni katika dini. Rasulullah aliwakata na Waislamu wote, masahaba wote waliwakata kwa kutokuwasemesha, kutokununua kwao, kutokuuziwa kwao, ilikuwa ni muqataa kisawasawa. Na hii ni njia ya dawa ya kutibu tatizo, sio muqataa wa kipumbavu pumbavu wa kupishana humu mtu hamsalimiani halafu hauna faida yoyote. Muqataa unafanywa kwa malengo, tunakusudia kumkata, kumtia adabu kwa kosa fulani, anatubia mtu kwa kosa lake. Muqataa kijingajinga wa kutokusalimiana humu baada ya kujazana sumu katika msikiti huu na msikiti ule na msikiti ule, tuwakateni wale nani wale, wale ni mahizbi wale, upuuzi upuuzi fulani hivi ndani ya safu moja msikitini, watu wasemeshani, ujinga mtupu. Unamkata mtu mambo yake yanaenda vizuri, yani humpi dhiki yoyote, ni ujinga. Anayekatwa ni mtu ambaye anakatwa kwa malengo ahisi dhiki kwamba mimi Waislamu wenzangu wamenikata, hawasemi na mimi. Dhiki, naenda dukani kununua siuziwi na Muislamu mwenzangu mimi, na kama anauza watu hawaendi kununua kwake, shida nini? Shida ni hii. Ah, kumbe ni tatizo ni hili, basi niliwache. Aliwache. Ndio muqataa kisheria. Allah anaeleza katika Qur'ani yaliyowakuta hawa watu watatu, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Wale watu watatu wale, na watu wahifadhi majina ya masahaba, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya, watu watatu hawa alladhina khulifu, ambao walicheleweshwa hukumu yao walipokuja kwa Mtume sallam. Kaja wa kwanza, ya Rasul, kwa nini hukuja katika vita wewe? Na vita vyenyewe ilikuwa Haikumwagika damu wala halikuruka panga lolote katika vita vya Tabuk. Baada ya maadui kupata taarifa jeshi kubwa linalokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikimbia wakaacha mji. Rasulullah akifika akachukua ghanima, kile alichokikuta katika mji akarudi navyo Madina. Haikupiganwa wala alikumwagika tone la damu. Na wao hawakwenda vitani bila sababu, si kwamba walikuwa wanaogopa wala nini, basi ile ajizi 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 ajizi, basi mpaka jeshi limetoka, wao hawamo. Rasulullah walipomwambia kwamba sisi hatuna sababu, ala, hamna sababu sio? Basi nendeni kakaeni pambeni, subirini Mwenyezi Mungu atateremsha hukumu gani itakayokuhusu nyinyi. Na hukumu iliyoteremka, wasisemeshwe kwa lolote katika jamii, kwa lolote wasipewe ushirika, kwa lolote. Hiyo hali ikaenda kwa muda wa siku 40. Ilipofika siku 40, wake zao katika majumba wakaambiwa pia waondoke, wakae peke yao katika majumba. Na hali hiyo ikaendelea kwa siku 10, zikatimia siku 50. Baada ya siku 50 ndio zikashuka aya za kuonyesha kwamba tayari wamekwisha kusamehewa. Sasa makusudio sio huko, makusudio ni hawa watu zilishuka aya kwao za kuonyesha kwa wamesamehewa. Aya zimeanza laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim wa ala thalatha. Ziliposhuka aya hizi kwamba hawa watu wamesamehewa na Allah, yani wao itasomwa aya ya Qur'ani mpaka kiyama kitasimama, sisi Waislamu tutasoma kuwazungumza wao kwamba Allah yuko safi na wao. Hiyo ni fadhila kubwa wameipata. Kwa nini? Ukweli. Walikuja wakamwambia Mtume ukweli. Ndio baada ya aya hiyo kuonesha wamesamehewa, Allah akatupa usia sisi na nyinyi kuweni wa kweli kama walivyokuwa hawa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na muwe pamoja na wasema kweli. Huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anapotokezea mtu akawa amepewa dhamana, amepewa amana ya kuzungumza na umma, ya kuufundisha umma, na umma umemwamini, unampa masikio, kisha hasemi ukweli, huyu mtu anakuwa ni mtu hatari sana. Na inawezekana ikawa sio tabia yake, lakini kuna baadhi ya mambo akasema maneno ya uongo na watu wote wakajua kwamba hapo unasema uongo, kwa sababu miongoni mwa sababu fulani. Huyu mtu anakuwa ni mtu hatari sana. Yeye kwanza anajitengenezea mazingira mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia umma wa Kiislamu anautatiza kwa sababu ya maneno ya uongo, kwa sababu ya maneno ya uongo. Katika hili kuna baadhi ya watu elimu yao ndo desturi yake hivyo, uongo mtupu. Wao wanajua fika ukweli ni huu katika masala ya elimu. Sasa kuna wengine si kwenye masala ya elimu, kwenye elimu ni wakweli wasafi, lakini kwenye kadhia na matukio fulani fulani yanayotokea, tukio hili litaihujumu na kuiharibu taasisi yetu, tukio hili litaharibu na kuumiza hali ya kiongozi wetu, watu wakijua ukweli. Sasa hapa kwa njia moja ama nyingine hatutodhihirisha ukweli kwa sababu tu ya kumlinda kiongozi wa msikiti wetu, kiongozi wa taasisi yetu, kiongozi. Si kwamba ni watu waongo katika mafundisho, hapana, wanatoa mafundisho sawa kabisa, lakini kuna tukio litatokea kwa sababu wanazozijua wao tahta sitar, chini ya pazia huko, wanazozijua wao ndio wakalazimisha kuudanganya umma ili kumlinda kiongozi, ili kulinda taasisi, ili kulinda kitu kadha wa hakadha. Sasa nani mbaya katika hawa wawili? Hapa ndo nataka tukae tutulie kwa umakini sana.
Kuna mmoja yeye mafundisho yake ni ya uongo aslan, na usishangae kuambiwa hivyo, eti aweza kweli kukaa shekhe mbele za watu halafu akazungumza akawa yeye ni muongo, azungumze uongo mbele za watu. Wapo chungu mzima wanajua fika ukweli ni huu, lakini wakija kwa wanafunzi wao wawafundisha mafundisho mengine kabisa, na hawawapi ile ilmu ya sawa sawa, wanajua fika. Wacheni kupigeni mfano wazi kabisa. Masiku machache tu yalipita hapa, tulikuwa na maudhui twaizungumza sana katika mitandao na hawa makhurafi kuhusiana na kuwa tauhid inagawanyika au haigawanyiki, aksamu tauhid. Tukavutana kisawa sawa. Huyu bwana huyu, unajua kila mmoja na pati yake anacheza vizuri kabisa. Saa ingine ukimpisha mtu, ukimpisha hapa aweza asiweze, yani mtu fulani ukimpisha hapa aweza dakika 5 maneno ajigonga gonga, yani ashaishiwa na maneno hajui ende wapi. Lakini mpe kompyuta uone, yani akifanya dawa kwenye kompyuta ataisambaza, mtapenda. Hamna anapotengeneza video, anapofanya hivi. Kuna wengine ni wataalamu wa yote hayo, akikaa hapo utapenda, ukimpa video itengeneze dawa ifike mbali utapenda, yani hivyo. Sasa huyu wakati mashindano yanaendelea, basi sijui akafanya ukorofi wake, akapata wapi huko video ya shekhe mmoja wa kisufi akieleza kwamba ni lazima wanafunzi wasomeshe tauhidi kwa upana wake, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala kwa upana wake, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifat. Shekhe mmoja wa kisufi yuko katika mashekhe wa kighurafi, yuko Zanzibar. Sasa bwana, ilipoenea ile video kwamba jamaa, nyinyi makhurafi mwasema hakuna kugawanyika tauhidi katika sehemu tatu, shekhe wenu huyu, na fimbo nzuri unayompiga mtu ni fimbo yake mwenyewe, yake mwenyewe inakuwa inamuuma kweli kweli, kwamba huu mpera nimeukata mwenyewe, nimeuchonga mwenyewe, kisha huyu kanipokonya kanitandika nao, si angeenda kukata wake huko angalau akaja kanipigia wangu mwenyewe. Sasa yule shekhe wakati tayari amezungumza maneno ya haki, na huo ndo ukweli ulivyo. Baada ya kuenea ile video, ikaonekana asilimia kubwa ya makhurafi imerudi chini na kukubali ukweli. Maskini shekhe yule baada yake akarekodi sauti sasa, akazungumza maneno, subhanallah. Sasa hawa ndo tunazungumza kwamba wapo watu wanajua sasa ukweli ni huu hapa, ukweli ni huu, lakini atauficha ukweli ule. Wapo aweza kukaa hapa mtu azungumza toka mishipa, lakini wallahi anajua sasa ninachokisema hapa si cha sawa, si cha sawa. Kwani hatukutani nao huko mitaani? Tukutana nao, wamfanyia mtu radi, wamjibu kisawa sawa. Ukikutana naye akwambia, ah, wewe matata kweli, ama leo umenitandika kisawa sawa, ajua. Lakini akirudi kwenye TV akizungumza, huwezi kufikiria kama ni yeye. Ndiye wewe. Ukikutana naye akwambia, Sado, kama kuna siku ulinisugua kisawa sawa ni kwenye mada fulani, lakini wallahi akija pale anabirua maneno. Sasa shekhe huyu akasema, watu wasichukue maneno yangu, maneno yangu mimi sio dalili, maneno yangu mimi sio hoja katika dini. Hoja ni aya za Qur'ani na hadithi za Mtume. Wewe ulisema kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Ikhlasi, sura hii imekusanya aina zote tatu za tauhidi. Haya si maneno yako, wewe umetuambia turudi kwenye Qur'ani. Kwa maana hiyo ulitudanganya pale wewe, tusiamini maneno yako. Kwa hivyo sio kweli kwamba Suratul Ikhlas imekusanya aina zote tatu za tauhidi.
Lakini akaja kubirua uhakika baada ya kwamba huko nyuma alisomesha mafundisho ya sawa sawa. Sasa yamekuwa maneno yake ni hoja dhidi ya kundi lake, anaubirua ukweli, anauficha. Wako watu kama hao, na Allah tabaraka wa taala amewazungumza katika Qur'ani, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah amewazungumza. Ukisoma katika sura An-Nisa utakuta Allah anasema alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil-bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa a'tadna lil-kafirina 'adhaban muhina. Sawa, sio adhaban muhina, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa. Al-Imam Ibn Kathir alipokuwa akifasiri aya hii alieleza maneno mazuri sana. Alladhina yabkhalun, wale ambao wanafanya ubakhili, walikuwa wanazungumza Mayahudi hapa. Wayamuruna an-nasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu kufanya ubakhili. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadli. Asema pamoja na kwamba ubakhili wa mali unaingia katika aya hii, lakini ubakhili wa elimu unaingia katika mlango uliokuwa bora zaidi, kwa sababu hawa waliificha elimu iliyomo katika Taurati na Injili inayomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliificha hiyo. Mayahudi na Manasara lau wangelimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumwamini kwake, na wakatoa kile alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu, maarifa, ukweli, mtu akaudhihirisha, wewe ungepatwa na nini? Haya mazungumzo ni muhimu, tuyasikilize kwa umakini sana. Ungepatwa na nini lau ungesema ukweli? Mbona uko tayari wewe kufa na dhima katika shingo yako kwa kuuficha ukweli? Allah wauliza, mungepatwa na nyinyi mungewaambia watu ukweli katika mambo. Sasa watu wanaficha ukweli na kuna sababu za kuficha ukweli. Tuzitaje hizi sababu kisha tuingie katika kufunga mazungumzo yetu. Sababu ya kwanza ya watu kuficha ilmu na ukweli. Sababu ya kwanza inawezekana ikawa ni at-ta'assub wa at-taqlid. Wewe una msimamo na mimi nina msimamo. Wakati ule tunakinzana mimi na wewe katika misimamo, mimi nishasoma kitabu, nishaona kwamba msimamo wako ni wa sawa. Nishaona kwamba huyu jamaa ana hoja katika msimamo wake. Mimi siji kuwaambia watu kwamba jamaa ana hoja katika msimamo wake. Nitaendelea vile vile kukupinga wewe, kwa sababu nishakupinga muda mrefu. Vipi leo kirahisi rahisi ati nijimbeleza watu niwaambie watu kwamba huyu mtu yuko sawa? Sijui mnanielewa? Taasub. Sasa nashikilia msimamo wangu. Nitapiga mfano, maana haya mazungumzo vile vile lazima tupige mifano. Ni juzi tu hapa kuna bwana mmoja alikuwa akinishambulia mimi, akinishambulia kwa maneno makali sana. Siku moja mimi nilikuwa vijijini Lamu hivi. Kule Lamu watu wanakula kenge, burukenge wale. Ni chakula kinaliwa sana. Ingia vichakani ukamata watu kula. Mimi nikifika pale likapikwa vizuri, ostadhi karibu kenge limekaa linanitizama hivi kenge. Ukimtizama hivi huli. Ukitizama lakini ukitia kipande kimoja mdomoni, utaomba kile kisufuria chote uachiwe wewe. Siku ya kwanza alipikwa vibaya yule mdudu. Walipika wakamtia siki hivi nini, sikuweza kumla, harufu kali nini.
Nikasema dude lenyewe ndio hivi tunasifiwa mtamu na nini, lakini haliliki linanuka. Ah, siwezi. Kaambiwa ngoja ustadhi, huyu kapikwa hivi, ngoja kesho upikiwe vizuri. Na kweli likapikwa vizuri pale. Siku ya pili sasa mapishi yamebadilika, ukimwona tu. Nikachukua nikatia mdomoni kile kipande. Ah, subhanallah. Yaani wewe sijui umekaa hapa mjini unakula kula kuku ovyo ovyo. Umekaa sijui unakula kula vidude vile gani? Ingia maporini katafute kenge ule huko. Waelewa sio? Kwa makini, kuna mengine miguruguru, usio kukamata maguruguru kala maguruguru. Ni wale mburukenge. Ni mdudu mmoja mtamu sana. Kuna rafiki yangu mmoja yuko hapa, simtaji lakini ananitizama sasa hivi. Kaniambia niletee na mimi kenge ukitoka huko. Ati ataka kenge kilo 2 kilo 3. Kenge kilo 2 kilo 3, mtu wa mjini utamweza wewe? Ananiambia mbona wewe umekula? Kweli. Sasa kuna video zilikuwa zinarekodiwa huko tulikokuwa. Mimi nikila kachukua kipande nikasema bismillahir rahmanir rahim. Nikala. Pale palikuwa pana mashehe. Hakuna watu wajinga. Mashehe wako. Kulikuwa kuna Sheikh Dumila yuko pale. Kulikuwa kuna Sheikh Yusuf Omar yuko pale. Ni mashehe wana ilmu zao. Hakuna hata mmoja aliyeniambia hiyo sio sunna. Mbona umesema bismillahir rahmanir rahim ukasema bismillah? Hakuna hata mmoja aliniambia hivyo. Wako pale. Baada ya siku kupita, akaibuka mmoja mwenye kujua sunna sana, akaniita jahil murakkab kwa sababu ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Jahil murakkab. Basi ungeniita jahil basitu basi. Murakkab, mjinga wa kupindukia. Sasa jambo hili ni dogo sana. Bismillah wakati wa kula, bismillah bismillah rahim, jambo dogo sana kwa mtazamo wa kawaida, ni jambo la kuliacha. Lakini kwa sababu wewe umekuja kunivamia kwa jiwe zito, jiwe zito la jahil murakkab, umenipiga nalo, na mimi nitaliokota nikurembelee nalo vile vile, sitokuacha. Mimi nikarudi nikafungua vitabu. Ungezungumza kawaida ningelikuacha kabisa. Akasema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula, sunna ni kusema bismillah, si umeeleza msimamo wako wewe? Sawa, mimi nikikuacha mimi nitabakia na msimamo wangu vile vile. Yafaa kusema bismillahir rahmanir rahim, haina shida. Ningelikuacha wala nisingejishughulisha kuweka mihadhara miwili mitatu eti mimi nazungumzia watu yafaa kusema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula. Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu wewe umevuka mipaka, umeniita jahil murakkab, umevuka mipaka, ushawaharibia wanaovioni wangapi kwa kuwaita hivyo wewe walioruhusu hilo jambo kwa hadithi zilizokuwa sahihi za Mtume. Sasa nikamfungulia vitabu visivyopungua vitabu 8 9, atajijua mwenyewe. Kashakimbia, alianza kwa spidi, ashakimbia. Sasa hapa ndio ninapopataka mimi. Wewe si uje uambie watu jamani, kweli nilianza kwa spidi za kuwaambia watu huyu mtu ni jahil murakkab, lakini du, kumbe kuna shehena za vitabu vya wanaovyuoni vimezungumza hili jambo lipo na hadithi zinazotegemewa zipo, na ni jambo la kisomi, si jambo la kijinga. Ni kwamba wewe tu ulikuwa hujajua. Sasa nishakujulisha iko, si uje uambie wanafunzi wako kwamba jamaa, sisi tulikuwa tunajua bismillah tu wakati wa kula, kumbe mtu aweza kusema bismillahir rahmanir rahim, na yule tulimwita mjinga, si mjinga, alifanya jambo la kisomi. Si uje uambie watu hivyo? Mbona umekimbia na uliyataka wewe? Mbona umekimbia na ulianzisha wewe? Kisha hawa wakijibiwa wasema hawa mahizbi wamekuwa wachungu, wanaiponda dawa salafia kuliko hata masufi. Ulianza wewe kuniita jahil murakkab, sasa nimekufungulia vitabu wasema naipinga dawa salafia. Nakwambia wewe, achana na habari za dawa salafia, wewe nakwambia wewe.
Tuelewana vizuri? Sasa njoo waambie watu kumbe ilikuwa ni sawa, huji na wewe ndio ulianzisha mada. Sasa inakuwa ni taasub, ni sababu ya kwanza ya mtu kufanyeje? Kuficha haki. Wallahi billahi tallahi, huyu bwana huyu Imamu wa Mtimkavu, wallahi billahi tallahi, sasa hivi ana yakini huko kwake na popote alipo kwamba inafaa kusema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula, hakuna tatizo. Baada ya kufungua vitabu ana yakini kabisa, lakini atakuja mbele za watu kusema kwamba hili jambo ni la sawa? Hapa ndo kwenye kipengele taasub. Taasub manake ni kushikilia, ndo ushakamata hapo hapo, siachii. Hilo ni kosa, ni kosa tu. Wanasemaje? Hilo ni kosa, ni kosa tu. Mmoja alikuwa na mwenzake amwambie yule ni kondoo. Yule mwingine anambia si kondoo yule. Wewe huoni yule ni ndege ana mabawa anarukaruka zunguka hivi? Ambia yule ni kondoo. Kondoo. Hivi kondoo na kunguru wapi na wapi? Lakini washashindana. Yule ni kondoo. Basi akaruka yule ndege. Akamwambia umeona? Si nilikwambia mie? Yule ni nani? Ni ndege, sio kondoo. Akamwambia yule ni kondoo hata kama anaruka, lakini ni kondoo. Umefahamu nini hapa wewe? Hata kama ushanibainishia nishaki naye kwa hoja, kasharuka, bado ni kondoo, tabakia na msimamo wangu mimi. Hii ni sababu ya kwanza ya watu kuto kudhihirisha haki, at-taassub. Taassub. Sababu ya pili ni ubakhili, ubakhili wa ilmu. Mimi sitaki wewe ufikie pale nilipofikia mimi, sitokwambia vyote. Ikiwa sitaki ufike pale nilipo mimi, sitokwambia vyote. Kuna baadhi ya walimu huwasomesha watu mavitabu tu, hawawapi misingi. Kwa nini? Kwa sababu nikikupa misingi ya wewe kujua kusoma vitabu, utanipita na mimi nishakuona kwamba wewe una bidii ya kusoma, utanipita mimi wewe. Na wewe una ufasaha wa kuzungumza, utakuja kukaa mbele za watu, watu waanze kukusikiliza wewe mtoto mdogo, mimi mtu mzima, waache darasa zangu, hawaji tena. Ubakhili sasa unaanza kufanyika hapo. Jamaa bakhili wa kutoa maalumati yote. Wafundishe watu vipengele, elimu wape shortcut. Mambo ni simple tu. Ukitaka kujua fani hii na hii, pita hapa. Siri ya somo fulani, password yake ni hii. Ukipita hapa, somo hili ushalijua wewe. Ukipita hapa, somo hili ushalijua. Wewe ukitaka kufanya bahthi kwa wepesi, fanya hivi. Haya mambo yako ni njia zishachora barabara hiyo, lakini hakwambii yote, kwa sababu wewe ashakuona una bidii, utakwenda kumpita yeye, hakwambii yote. Hii ni sababu ya nyingine katika sababu za kuficha haki, kuto kuzungumza ukweli. Kwa wanavyuoni yawakuta hii baadhi ya wanavyuoni, ubakhili katika masala ya elimu. Na elimu ni kama mali, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma naqusa malum min sadaqa, haipungui mali kwa kutoa sadaka. Ukitoa wallahi Allah anazidisha. Kuwa na yakini, si lazima iwe leo, lakini Allah atazidisha kwa mlango mwingine. Wewe toa, wape watu. Hivyo hivyo elimu, mwenye kutoa kwake inazidi, kwake inazidi. Kila ukizungumza, kila ukifundisha, kile kitu kinaganda kwenye kichwa chako. Kesho ukipitii tena, ukipitii tena, wapitia vingine vipya. Na kile kipya ukikisomesha kwa watu, ukipitii tena kwenye vitabu, kwa sababu tayari kimo kichwani, ushakisomesha, ushakizungumza. Wewe ongeza, wewe ongeza. Mwanafunzi anaona nimepokea kitu kipya kwa mwalimu, kumbe mwalimu kashagandisha kitambo. Inawezekana haya anayozungumza mzungumzaji ashazungumza kitambo, sasa ni wepesi yeye ayatoa tu. Ndio elimu ilivyo. Ukitoa Allah anaongeza, ukitoa Allah anaongeza. Ndivyo elimu ilivyo. Ubakhili ni sehemu ya pili au jambo la pili katika mambo yanayofanya watu wasizungumze haki na ukweli. Jambo la tatu ni husda.
Na mtu kuchukia mwenzake kuyapata yale aliyonayo yeye, au mtu kuchukia mwenziwe kufikia katika daraja alionalo yeye. Husda. Kwa nini fulani kafanikiwa kapiga hatua mpaka pale? Anamhusudu. Sasa inawezekana akawa anakaa na watu anazungumza nao kuhusu yule fulani, anajua fika kwamba yule mtu yupo sawa, yule mtu hivi, yule mtu hivi, lakini kwa sababu ashamhusudu, akikaa na watu anamzungumza vingine, hasemi ule ukweli wa mambo ulivyo, kwa sababu ya husda. Na katika balaa kubwa walilojaribiwa nalo maulama, husda. Mashekhe, katika gonjwa kubwa lililowasibu maduat, katika gonjwa kubwa lililowasibu wanafunzi wanaosoma, katika gonjwa kubwa linalowasibu husda. Usiposema na moyo wako utamhusudu mwanafunzi mwenzio akiwa anakupita katika masomo. Utamhusudu mwenzio wakati anakushinda katika kuhifadhi Qur'ani. Mbona anahifadhi kwa spidi hivi? Na wakati mwingine husda inakuja athari yake kwenye vitendo vya wazi kabisa, mtu anafanya matendo ya wazi, husda. Binadamu wa mwanzo alianza kufanya kosa kwa kuhusudu. Alimhusudu ndugu yake Qabil, alimhusudu ndugu yake Habil. Husda ikapelekea katika vitendo vyake kumuua ndugu yake. Husda tu basi, alimhusudu. Na hivyo hivyo madarasani humu wanafunzi wanaosoma, kuweni makini sana. Husda. Msifikirie kwamba kila shekhe anayefanya rad, anayekosoa akajibu, usifikirie kila shekhe huwa ana uchungu na dini. Wakati mwingine husda. Husda, amemhusudu. Kwa nini amefika pale? Kwa nini yuko pale? Atakuja atayazungumza mambo yasiyokuwa ya kweli mbele za watu, na watu watamwamini kuhusu yule kwa sababu ya husda yake alionayo, atakamporomoshe pale. Na wakati mwingine utapata tabu wewe kutaka kumporomosha mtu ambaye Allah ameamua kumnyanyua, utapata tabu sana. Qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Mwenyezi Mungu ndio kazi yake hii, anamnyanyua amtakaye na anamwangusha amtakaye. Wewe unakaa unapata tabu, usingizi hauji, kwa nini kafanikiwa hivi huyu? Watafuta njia za kumwangusha. Husda inakukereketa katika nafsi, nimvamie kwa lipi huyu? Kumbe kwa wakati huo wewe wapambana na nguvu za Allah, ambaye Allah amesema huyu atanyanyuka tu. Wewe huna mwisho mwema, utadhalilika tu mbele za watu, utadhalilika tu. Lakini yule mtu utamkuta yuko pale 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 pale, harudishi. Husda ni katika sababu ya tatu miongoni mwa sababu zenye kuwapelekea watu wasiseme ukweli, wasidhihirishe haki. Sababu ya nne ni mtu kuogopa kuja kujengewa hoja juu ya ukweli anaosema yeye, watu baadaye watakuja kumjengea hoja yeye. Mimi sikwambii wewe ukweli, kwa sababu nikikwambia ukweli wewe utakuja kunambia mimi, ustadhi, si wewe ndio ulosema hivi? Sio, mnaelewa? Mimi nahofia hapa nikisomesha hivi wakajua hivi hawa, na hili jambo mimi nalifanya mimi hawa hawa ndio iko siku watakuja kuniambia mimi, ustadhi, si ni wewe ndio uliotuambia hivi? Kwa hivyo kwa kuhofia kuja kunijengea hoja mwanafunzi wangu, kuja kunijengea hoja mtu maamuma msikitini mwangu kwa mafundisho niliyompa mwenyewe, mimi sifundishi. Mimi sifundishi. Wako baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anawapa ujasiri, anawaambia ukweli wanafunzi wake, ukweli kabisa, anawaambia bana, sisi tunafanya tu hayo mambo, lakini mawahabi wanasema ukweli, hayo mambo hayajathibiti pahala popote, hamna. Kwa hivyo mkitaka kufuata mawahabi mtajijua wenyewe, lakini hapa sisi tunafanya hivi. Anasema ukweli kabisa. Huyu Mwanafunzi hana nafasi ya kumwambia ustadhi, mbona unafanya? Akimwambia hivyo sasa, nilikuwa nishakwambia kwamba mawahabi ndio wako sawa, mimi nafanya hivi, lakini nishakwambia mawahabi wako sawa, ukitaka kufuata kule. Huyu kashajitoa katika nini? Katika dhima. Huwezi kumjengea hoja ukimwambia kwamba nilikusomesha kwenye kitabu fulani mawahabi wako sawa katika hili, lakini mimi nimeamua tu kufanya hivi, mimi nafuata huko. Lakini huyu au ukimpata shehe kama huyu, mbusu kwenye kipaji chake, akikwambia hivyo, mimi na wewe tutafanya hivi, lakini hili jambo liko na wale wako sawa, wana hoja zao katika hili, akikwambia hivyo mbusu, nakupenda sana huyo. Kuna mwingine hakwambii ule ukweli, atakwambia kila siku wale mawahabi hawampendi mtume. Wewe umeliona hili neno hivi? Mtu asompenda mtume ni Muislamu kweli? La yu'minu ahadukum, hawezi kukamilika katika imani mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi min, yani min malihi wa waladihi mimma siwa, hata yakuna Allah wa rasulahu, mpaka lazima awe Allah na mtume wake, hata yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake anapendeza zaidi kuliko nani? Kuliko mali yake, mke wake, watoto wake wote. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha. Mambo mangapi Allah ameyataja? Mambo nane takriban. Baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, familia zenu, mabiashara yenu ambayo mnaogopa kuharibika, mali zenu, majumba yenu, kila kitu chenu, ikiwa ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, kwamba hivyo vitu vyote ndo vinapendeza zaidi kwenu kuliko Allah na mtume wake na kupigania dini ya Allah. Fatarabbasu, basi ngojeni, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Allah atakapoleta amri yake. Sasa umeona mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka ampende mtume kwanza kuliko chochote. Sasa anapokuja mtu akawaambia wanafunzi wake hawa hawampendi mtume, huyu mtu anakusudia nini huyu? Na anajua kwamba hawa ni wenye uchungu na sunna za mtume sawa sawa. Hawa ile dawa yao kwamba hatufanyi lolote mpaka mtume atuelekeze katika mambo ya ibada. Sisi hatuabudu kwa maneno ya mtu, sisi hatuabudu kwa fikra za mtu. Sisi ili tuabudu utuambie Mwenyezi Mungu kafundisha au mtume kafundisha, hapo utatupata kwa wingi. Lakini ukija kutuambia alhabibi fulani kapendezesha tufanye hivi, alhabibi fulani ni nani? Hii ni dini ya Allah, si dini ya alhabibu hii. Na kama kila mmoja angekuwa na ruhusa ya kufanya hivyo, si dini isingefikia hapa sasa hivi. Ingekuwa tuna msondo hapa, hatuna dini tena. Sasa atawaambia wanafunzi wake hivi, wale hawampendi mtume, kwa sababu leo akiwaambia katika alama za kumpenda mtume ni kumwandama katika kila fundisho, akiwaambia hivyo, wale wale wanafunzi watamuuliza, haya, sisi tunasoma maulidi, tumemwandama vipi mtume kwenye la maulidi? Shekhe hatojibu. Kwa hivyo atawaficha ukweli kwa sababu ya kuhofia hawa hawa watanijengea hoja mimi kwenye yale mafundisho nitakayowapa. Ni sababu nyingine hiyo ya kuficha ukweli. Wanaovyuoni wanahusika na haya wengi mno. Kwa sababu ya nne ni mwanachuoni kuhofia kuja kujengewa hoja na wanafunzi wake kwa mafundisho aliyoyatoa, hasemi ukweli. Sababu ya tano ni mtu kupupia madaraka au kupigania kulinda cheo chake na nafasi yake na hadhi yake katika jamii. Inawezekana yeye ni kiongozi katika taasisi, inawezekana yeye ni kiongozi katika msikiti, katika madrasa fulani. Sasa hasemi ukweli, anaficha mambo kwa ajili ya kulinda yale madaraka yake na nafasi yake. Lakini kadhalika vile vile, sababu ya mwisho Katika sababu sita ambazo tutazitaja hapa leo ni watu kupenda dunia na kuto kujishughulisha na akhera, kwa sababu lau kama wangelijishughulisha na akhera wasingeuficha ukweli, wangeliwaambia watu ukweli. Lakini kwa sababu akhera iko nyuma yao na dunia iko mbele yao, ndio wakawa wanasema uongo. Wala yazalu rajulu yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na atoacha mtu kusema uongo mpaka ataandikwa jina lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni muongo. Sasa basi, ikiwa mmenielewa hapo, nimesema leo tutazungumza kwa ufupi inshallah. Kwa hiyo namalizia mazungumzo yangu. Ikiwa tumeelewana hapa kwamba Allah ametuamrisha ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mungu na muwe pamoja na wakweli. Na tumeelewana ya kwamba kuna sababu zenye kuwapelekea watu kuficha ukweli. Asiyekuwa na hili atakuwa na lile. Ukweli atauficha kwa hili au lile. Na haya tumeyataja pengine ni kwa sababu ya utafiti mdogo au kwa sababu ya muda, lakini mambo yako mengi kwenye vitabu yanaelezwa. Sisi tumetaja mambo sita hapa. Sasa ukishakuelewa hivyo, unatakiwa uelewe kanuni walioizungumza wanaovyuoni ya kwamba la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhajati, haifai kuchelewesha bayana wakati wa haja unapofika. Nyinyi sijui kama mnanielewa toka nimeanza huko, sijui kama mnanielewa au mnanisikiza tu. Make muhimu mnielewe. Haifai ucheleweshe bayana wakati inapohitajika. Sasa yawezekana wewe au yawezekana mtu ikawa tabia yake au ficha ficha ule ukweli siku zote, yawezekana. Lakini siku likija likibuma jambo, hapo sheria inazidi kumbana, sheria inazidi kumbana. Watu wakitatizika kwenye jambo, yeye ni shekhe anasomesha watu, na siku zote moja katika sababu tulizozitaja zampelekea asiufiche ukweli, lakini siku ishabuma. Wacha nipige mfano ili mzidi kunielewa. Kuna mashehe humu wana misimamo picha haramu, picha haramu, picha haramu, picha haramu, picha haramu, picha haramu, anaipiga picha. Eh bana, picha si kupiga picha si haramu, si haramu. Na wanavyuoni wamegawanya misimamo, wakati gani itakuwa hivi, wakati gani itakuwa hivi, wakati gani itakuwa hivi. Kupiga picha si haramu kabisa. Kilichoharamishwa nchi nyingine. Hapa huu sio mhadhara wa kuzungumzia uharamu wa picha wala si uharamu wa picha, lakini kupiga picha kama picha si haramu. Labda upige picha huko uchi, au ukipiga picha uchi itakwambia ni haramu, tuelewana? Lakini kukaa tu kuketi kupiga picha si haramu, na hayo maelezo yamo katika vitabu. Lakini pia wapo wanaovioni walioshika msimamo kupiga picha ni haramu. Hatuwatwezi, huo ni msimamo wenu. Sasa wako baadhi ya maulama washabainikiwa kwamba kupiga picha si haramu, wako, lakini watakujaje mbele za watu kusema kupiga picha si haramu baada ya yaliyopita nyuma, maneno mazito, maneno makali ya uharamu na nini? Atakujaje sasa mbele za watu? Kwa hivyo atabakia yeye kama yeye anapiga picha peke yake kivyake vyake huko, hakwambiini nyinyi pigeni picha. Sasa anawadhulumu wanafunzi. Sasa wanafunzi wenyewe wanataka kupiga piga mapicha kuna nini, wanajua wanafunzi picha ni haramu, lakini maulana akiwa kivyake vyake anapiga picha. Sasa huyu ni katika watu gani huyu? Huyu ni katika watu ambao wanaitwa mashaitani. Katika athari imepokelewa, asakitu anil haqqi shaitanun akhras, mtu mwenye kunyamaza kuizungumza haki, huyu ni shaitani bubu, akhras. Wanatiq bilbatil shaitanun natiq, na mtu mwenye kutamka kuzungumza maneno ya batil Ni shetani mzungumzaji. Kwa hivyo tuna mashetani wawili, shetani mmoja bubu na shetani mmoja anasema, mzungumzaji kweli kweli. Sasa hili tutaliwacha, yupi shetani mbaya? Tutaliwacha kwanza. Maanake huyu kila kukicha anawapoteza watu kwa kuzungumza batili zake. Kisha unataka ukifa wewe, sisi tuseme alhamdulillah ya guju. Wakati wewe kila ukisimama asubuhi alfajiri wewe wazungumza batil na watu wa haki wawabeza kwa maneno mabaya. Wewe ukifa watu watafurahi kabisa kabisa, watu watafurahi sababu wewe ni shaitanun natiq, shetani mwenye kuzungumza. Mweke pembeni huyo shaitanun natiq. Huku tuna mtu anaijua hii ni haki, haisemi, kaikalia, kaikalia. Huyu naye vile vile ni shetani. Si uambie watu kwamba hii ni haki, waambie watu ili wafanye, wasijibane bane. Huu ni ulimwengu wa masimu, ulimwengu wa manini, ulimwengu wa manini, unawabana watu. Tuelewana? Mtu mwenyewe anataka kupiga picha na watoto wake, unawabana. Waambie kupiga picha haramu, wambana kweli kweli. Kisha wawatia kwenye haramu, maanake wawatia kwenye dhima. Maanake kuna jamaa mmoja kule, rafiki yangu, msimamo wake katika picha, subhanallah. Siku ya harusi siku ya harusi yake aliposimama mtu kupiga picha, bwana harusi aliinuka akamwambia, futa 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 picha sasa hivi, nitaivunja sasa hivi simu yako. Ah, bwana harusi tulia, hamna, inna ashadda nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirun. Hii bana, tulia basi, tutamwambia taratibu, aifute sasa hivi. Akainuka bwana harusi aenda kwenye simu, nionyeshe unafuta. Nikasema rafiki huyu nitawezana naye kweli? Maanake mimi huambiwa hata nikienda chooni hupiga picha. Rafiki huyu nitawezana naye kweli? Ah, baada ya siku kadhaa hivi nakuja kukuta simu yake imejaa mapicha na malemba yake mwenyewe kisiri siri, lakini hawaambii watu kama anapiga picha. Anataka lile jambo maskini, lakini mbele za watu huku ni salafi kisasa. Sasa wamtia mtu katika uzito. Ndio baadhi ya wanafunzi katika maraki zao simu zao zina password kila pahali, kwa sababu ana mapicha yake kayaficha. Akienda kwao huko kutembea vijijini anapiga mapicha, akikutana na watu katika familia anapiga mapicha. Na wengine ni katika wanafunzi wao, tukikutana nao mitaani anasema, da shehe, sijai kukuona live shehe. Kwa hiyo watakaje? Da, sasa shehe, kupiga picha ni haramu, lakini si kumbukumbu basi. Kumbukumbu ya nini na picha ni haramu wewe? Mara moja moja haina shida ustazi. Haya, watakaje wewe? Tupige basi picha ustazi. Haya, simama hapo tupige. Anapiga na pose anaweka. Sasa sio ushapiga moja basi ishatosha. Anaiangalia sema, ustazi hii haijakaa vizuri. Nyingine tena, nyingine. Ustazi, wacha tupige kama 10 kisha tutachagua mwenyewe hivi nzuri zilizokuwa mbaya tutafuta. Ah, si picha ni haramu wewe, umche Mola wako. Wawapa uzito wanafunzi wako wewe. Sasa tukae hapa. Tuna watu wawili hapa. Mmoja ni mzungumzaji wa batil. An-natiqu bil batil shaytanun natiq. Mwenye kuzungumza mambo ya batil, huyu ni shaitani. Na akiteketea akiondoka katika ulimwengu ni wajibu kwa watu wa haki wafurahi. Na mwingine asakitu anil haq shaytanun akhras, mtu mwenye kunyamaza kuizungumza haki kwa sababu yoyote katika sababu tulizozitaja au ambazo hatukuzitaja, huyu ni shaitani bubu. Anajua jambo hili ukweli uko hivi, na yeye pengine alifanya, lakini mbele za watu haji kulisema. Mfano wao ni hawa watu wanaopiga wanaokataza kataza mapicha. Sasa watu wengi wanapenda, yani wana hamu ya kufahamu hii picha iliyokuja juzi ya Maulana. Mimi napenda kumuita Maulana. Unajua kwa nini? Maulana, joho zuri, Kumbe ukipiga picha unapendeza. Wajibanabana nini? Ha? Maulana. Tuelewana vizuri? Jana nilikwambia ni huyu mwekeni pembeni. Sisi tuna hawa wanaomtetea. Ndio katika hii maudhui tunayozungumza hawa. Mwenyewe anajua alipiga picha alikuwa anamtumia nani, na sisi taarifa tutaletewa. Ndio maana sisi tutauliza sasa hivi, nyinyi mtuambie picha hii alikuwa anatumiwa nani? Hilo tu aje watuambie. Mwenyewe anajua, kakaa kimya. Hawa wanaomtetea hawa watakuwa wanaingia katika gurupu la annatiqu bilbatil shaytanun natiq, na yeye mwenyewe Maulana as-sakitu anil haqi shaytanun akhras. Wote wawili hao, mwenye kunyamaza kuzungumza jambo la haki huyu ni shetani bubu, na mzungumzaji wa batil kila anayeibuka kuja kutuambia sijui picha imepigwa kwa passport size, sijui picha akapigwa mwenyewe bila kujua, nyinyi ni mashetani, mazungumza batil. Mwenyewe anajua kwamba hii picha alikuwa anapiga na anamtumia mtu fulani. Taarifa zishafika makao makuu, tunataka tu waseme wenyewe, lakini picha hii ilikuwa inapigwa inatumiwa mtu fulani. Sasa ile kanuni niliyokuambieni katika sheria inazidi kuwa nzito pahala kama hapa. We ficha hiyo haki, piga mapicha huko unakopiga. Anapiga mapicha, si kwamba apigi, anapiga. Na yeye mwenyewe anajijua kwamba mimi picha napiga, lakini wanafunzi hawaambii kwamba kupiga picha inafaa, jamaa, hakuna tatizo. Ule msimamo ule tulikuwa nao zamani, ule si msimamo wa sawa. Msimamo wa sawa ni huu, kupiga picha inajuzu, haina shida. Lakini mwenyewe anapiga mapicha kivyake vyake. Huo msimamo utakula roho duniani na akhera mbele za Allah, kwa sababu umenyamaza, huwaambii watu haki. Hiyo ni kivyako vyako. Lakini siku ikija ikidhihiri waktul haja, sasa wewe watakiwa uje mbele za watu uwaambie watu, wanafunzi wako uliowaambia kupiga picha ni haramu, washaona picha zako. Huu unaitwa waktul haja. Watu wana haja ya kujua ustadhi, sasa ishakuwa kupiga picha ni halali au wewe umeteleza kibinadamu? Moja katika mawili, waambie watu hivyo. Sasa hapa ndo mtu anapokamatika na kanuni za kisheria. Hapa huwezi kusema mimi nanyamaza, nafanya subra, navumilia. Eti mmoja asema ustadhi ana kifua kipana cha kuvumilia bwana. Umesikia ile audio sio? Asema ustadhi bwana, Mwenyezi Mungu kampa kifua kipana cha kuvumilia. Anasemwa katika dawa, lakini anavumilia, kifua chake ni kipana. Wewe humchi Mungu wewe? Hivi katika aina za subra imetajwa hiyo, mtu anafanya jambo la haramu kisha anapata lawama, aseme nafanya subra. Wabashiri sabirin, wabashiri sabirin, eti innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Waingiza hapa bana, subra anafanya yule aliyejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano ulimwengu wa sasa hivi ulipofikia, ulimwengu wa sasa hivi ulipofikia, yaweza kuchukuliwa sura yangu mimi, sura ikavalishwa kwa mchezaji mpira au mtu anayeeksi picha za ngono ngono kabisa, mtu yuko uchi kabisa, ikasambazwa kwenye mitandao, ukaambiwa Muhammad Bachu huyu hapa, ikasambaa kweli kweli. Au sauti, siku hizi umefikia utaalamu wa sauti, sauti yangu siyajulikana, ikaingizwa katika kompyuta, ikafanyiwa muunganiko wa sauti ya mtu fulani, anazungumza na mwanamke maneno machafu, anamtongoza huko, ikafanywa sauti yangu vile na ikarushwa kwa watu, na watu waijua sauti yangu mimi. Au mtu mwingine yoyote anaweza akafanyiwa hivyo, au watu wakatengeneza WhatsApp chat, kinafanyika chochote siku hizi, kama hujui ni hujui wewe, lakini mambo yanafanyika, watu wana edit kila kitu, kila kitu unachokijua wewe watu wana edit. Mimi sinatoa mahadhara hapa msikitini, watu wanaweza kuedit mimi nimekaa zangu kanisani, nyuma kuna msalaba, natoa mhadhara, na wewe wala usijue. Kwa utaalamu ulivyofikia hivi sasa.
Sasa mtu akifanyiwa hivyo, sio kweli akaeditiwa yuko uchi, akaeditiwa vipi, huyu akisema mimi nasubiri Allah atanilipia, ni sawa. Si mnaelewa? Ni sawa. Aseme kama mnanidhulumu, mnanifanyia hivi, mimi namwachia Allah subhanahu wa ta'ala atanilipia, wala mimi sizungumzi chochote. Inna waliyyi Allahu alladhi yatawalla as-salihin, msimamizi wangu mimi ni Allah ambaye yeye ameahidi kuwasimamia waja wake wema. Hii ni aya katika Qur'ani. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu mtu anafanya subra kwa balaa hilo lilomjalia Allah subhanahu wa ta'ala. Balaa la kusingiziwa uzinifu sio balaa dogo kabisa kabisa, ni balaa kubwa, hususan kwa mtu maarufu mwenye heshima yake. Akisingiziwa uzinifu unaweza kumpotezea heshima yake mbele za watu, au kusingiziwa jambo lolote la wizi na tuhuma na nyinginezo. Anaweza akasema mimi nafanya subra. Haya, ikiwa yule mtu sasa kapiga picha ya uchi kweli, tunaelewana jamaa? Kaipiga ile picha ya uchi kweli na ikavuja mbele za watu picha ya uchi ile, watu wakaisambaza yake kweli kweli. Hivi huyu kweli aje aseme mimi nafanya subra, Allah atanitetea? Allah ndo kashakufedhehesha. Sasa hivi usifanye subra, sasa hivi tubia. Sisi mnanielewa? Sasa hivi tubia, jiulize wewe umemkosea kwa lipi Allah mpaka akakufedhehi hivi? Hii fedheha ni kubwa. Kuna jambo umemkosea Allah wewe, na Allah kwa mapenzi yake pengine akakufedhehi duniani kabla ya siku ambayo yauma tubla sarair. Allah akakufedhehesha duniani, utubie mapema ili akusamehe, ili siku yauma tubla sarair usifedheheke, kwa sababu iko siku Allah atakusimamisha siku ya Kiyama. Wewe ulikuwa unasema picha ni haramu, lakini ulikuwa unapiga picha mbele ya watu wote siku ya Kiyama unafedheheka. Allah kaileta aibu duniani mapema ili utubie. Ya Rabbi, nimekukosa kwa lipi mpaka umenipa fedheha hii mimi? Natubia kwako. Kwa hivyo masala ya kutwambia shekhe ana kifua kipana, anasubiri, anavumilia, sio pahala pake. Hapa sio pahala pa kuvumilia. Hapa ni pahala pa kubainisha, ima nimebadilisha msimamo, picha imekuwa ni halali au bado picha ni haramu. Mimi ni binadamu, nimeteleza. Hamna hata mmoja malaika hapa alikuwa la yaasuna Allah, hamna. Mimi nina yangu na kila mmoja ana yake. Kuna mambo yangu watu wanayajua, lakini wananistiri, kwa sababu man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Kuna mambo yangu baadhi ya watu wanayajua pengine kwamba ustadhi huyu ana tabia hii, Allah tuhifadhi sote, lakini hawayasemi kwa sababu kumsitiri Muislamu ni kheri katika mambo ya aibu. Na wewe na mwingine watu na mambo yao, si lazima yawe mambo ya uzinifu, lakini aibu ziko mbalimbali. Katika biashara pengine watu wanajua aibu zako, huyu anajifanya salafi, lakini kwenye biashara huyu hivi, huyu anajifanya salafi, lakini kuishi na majirani zake ni hivi. Kila mmoja na aibu yake. Kwa hivyo kwenye subra ni utafanya subra pale pahala ambapo kweli umesingiziwa, lakini pahala ambapo tayari sasa hivi watu wote wanasubiri bayana yako, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana pahala inapohitajika. Yatakikaniwa wewe uje mbele za watu uwaambie watu, wallahi ni chungu, lakini ndio usalama wako. Ni chungu, lakini ndio usalama wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usalama kwa hali mbili. Kwanza ni tauba inakuwa safi. Wewe umesikia yule mwanamke aliyekuja pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Rasulullah, mimi nimezini, nisimamishie hukumu ya Allah. Rasulullah akampiga mawe. Kuna baadhi ya watu wakamsema vibaya. Rasulullah akamwambia, huyu lau tauba yake ingeligawanywa kwa watu 70 wa Madina ingeliwatosha toba aliyotubia huyu. Wewe unafanya maskhara mtu kujitoa mbele huko anakotoka kwamba kafanya uzinifu, na anajua hukumu yake, mimi napigwa mawe mpaka nakufa, yani kufa kwangu ndio kumalizika kwa yale mawe. Wewe unaona hili jambo dogo? Hili jambo kubwa. Tauba yake ingeligawanywa ingewatosha watu 70 wa Madina, katika masahaba walioko pale mtu 70, toba ya huyu mtu mmoja, yani anakwenda mbele ya Allah safi.
Unafikiri mtu kuja mbele za watu akaja akasema ni kweli jamani, mimi msimamo wangu kupiga picha ni haramu, lakini nilipiga picha kwa kuteleza, mimi binadamu, na picha hii ilikuwa siipeleki pahala pabaya, maanake watu washafikiria pengine huko nilikuwa namtumia mwanamke, pengine nilikuwa namtumia nani. Hizo fikra watu waziondoe. Mimi picha hii nimepiga, nilikuwa natuma pahala fulani, labda mfano, yani mtu anaweza akasema mke wangu alikuwa yuko mbali, ametamani kuniona, na mimi nimevaa joho nimependeza, na nilikuwa nimekoga, umeelewa sio? Kwa nikaona pale nikamwambia subiri nikoge, nikimaliza kukoga nitakupigia. Kwa nikakoga nikamaliza, nikajiselfie, nikatuma picha pahala pa halali. Kwa hivyo Waislamu, kuanzia leo jueni ya kwamba mimi nimeteleza, ni binadamu na natubia kwa Allah. Wao wafikiri toba hii ni nyepesi? Mtu kuja mbele za watu kusema mimi nimekosea, hii toba si nyepesi. Anaitakasa kwanza kwa Allah, kisha faida kubwa ni kuutakasa huu umma, kwa sababu wale wanafunzi sasa wametatizika. Sasa sisi tuanze kupiga picha au bado picha ni haramu, lakini ustadhi tukateleza, hawa wanafunzi wasaidie. Itakuwa kama yule hairana lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina, hajielewi, huku anaitwa huku anaitwa, hajui afuate wapi. Mtoe katika huu wasiwasi. Asakitu anil haqqi shaytanun akhras. Ukiendelea kunyamaza kuzungumza usawa katika hii masala, na huu ni wakati albayan, wewe shetani bubu, na pia unawasababishia watu waingie katika makosa wanaokutetea katika babu, kwa sababu jambo linaendelea na watu wanaendelea kutetea, wakati wewe mwenyewe wajua sasa mimi picha nilipiga mwenyewe, na wao wasikia watu wanaosema passport size. Mashehe wakubwa wengine walisema hivyo passport size. Mashehe huko kwao wanaonekana mashehe, wanaonekana mashehe, washasema hii ilikuwa passport size, kumbe ni uongo. Wengine wakasema shekhe alipigwa bila kujijua, kumbe ni uongo. Wengine wakasema maana kile maana. Sasa wao wasababishia watu kuwa nao ni mashaitani vile vile, kwa sababu an-natiqu bil batili shaytanu natiq, mwenye kuzungumza maneno ya batil ni shaitani mzungumzaji, na wewe mwenye kunyamaza kuizungumza haki ni shaitani bubu. Sasa kwa nini muwe mashaitani nyote? Mpaka lini nyinyi mtakuwa ni mashaitani? Na hii ni athari imepokelewa kutoka as-salafu salih. Kwa nini muendelee kuwa mashaitani nyinyi nyote? Sasa ili wauzuie huu shaitani ni waje wawaambie watu hii picha. Swali letu hapa ni moja tu, sisi hatutaki kudanganywa kuambiwa picha ya Maulana ilikuwa ni passport size. Sisi si wajinga wala si picha ya kutengezwa. Sisi twajua picha iliyotengezwa, twaijua vizuri sana. Hii imetengenezwa, imeeditiwa, na hii hapa haijaeditiwa, hii ni picha asili, twajua, wala huko wasiturudishe sisi. Na wataalamu tunao kabisa kabisa. Wataalamu walituonesha mpaka vivuli kwamba hii picha ni picha original. Ona kivuli cha picha hiki hapa, hiki hapa. Hapa mimi nikipigwa picha kuna sehemu kitatoka kivuli changu. Na naelewa vizuri kwa sababu ya mwangaza unavyonipiga. Ukinipiga hivi kivuli kitatoka huku. Mwangaza ukinipiga kwa hivi kivuli kitatoka huku. Mwangaza ukinipiga kwa mbele kivuli utakiona wapi? Nyuma. Na mwangaza ukinipiga kwa nyuma kivuli kitakuja hivi. Pia ni picha original kabisa. Washatueleza wataalamu hii picha ni originali. Wakaizumu wakatuonyesha mpaka viini vya macho. Unaona macho haya? Yale macho, unaona ule weupe ule? Huyu anaangalia simu huyu. Si selfie hivi. Huyu anaangalia pale. Ukitizama unaona kweli kabisa. Sasa hiyo ishakwisha. Sasa hivi watu wanataka kujua ile ilikuwa inatumwa wapi? Alikuwa anatumiwa nani? Na hatutaki watu waje wazungumze batili wakajiingiza katika ushaitani, wala watu wanyamaze. Sheria inasema la yajuzu, haifai taakhiru albayani an waqti alhaja, kuchelewesha bayana ule wakati wa haja inapohitajika. Natumai tutakuwa tumetosheka. Nilisema nitazungumza kidogo takriban dakika 30, lakini sijui sifika dakika ngapi. Naweza kama imetimia saa nzima toka nianze kuzungumza. Kwa ufupi, tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya ubaya wa watu kunyamaza na kuficha haki, na tumetajiana baadhi ya alama na sababu zenye kupelekea watu wanaweza kuficha haki kwa sababu moja ama nyingine. Lakini hawa nao watakuja kutuambia Maulana kwa nini hataki kudhihirisha haki. Maanake Maulana tuliambiwa ilipodhihiri kwamba kapiga picha, aliwakusanya wanafunzi wake mbio mbio, akawekea muhadhara au kalima, akawaambia 1 2 3, Alipomaliza kuzungumza Maulana, wanafunzi wanaorekodi sasa, yule anaorekodi anasema shekhe akaniita au vipi? Shekhe akanambia kaitengeze hiyo, lakini usiitume mpaka tukubaliane. Bado tu hujaona kwamba kuna shekhe hapa anaogopa kitu kudhihirikana kwa mbele. Yawezekana katika sababu tulizozitaja, moja hapo mtu kule kuporomoka katika cheo chake na mansabi yake, hataki kuporomoka, yawezekana. Subiri. Haya, kwa nini hutaki kudhihirisha haki? Umezungumza mwenyewe, sauti imerekodiwa, kwa nini isitumwe watu wakasikia? Unaficha haki wewe wakati watu wanahitaji. Ni shaitanun akhras. Na hawa ndugu zako wanaokutetea katika batil unawasababishia kuwa ni mashaitani vile vile katika vinywa vya wanaovyuoni. Mpaka lini? Ila mata ya Handhalat al-ida? Ndio mwenyewe anavyojiita hivyo, sio? Ila mata ya Handhalat al-ida, mpaka lini ewe kitango mwitu, kitango mwitu cha maadui, mpaka lini itaendelea hivi? Usalimishe huu umma kwa kuuambia hii picha ilikuwa vipi, na hawa ndugu zako wasiendelee kukutetea katika batil, kwa sababu kila wanapokutetea katika batil, siku ya kiyama mtakuja kukimbiana. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Leo mwateteana hivyo, lakini iko siku mtakimbiana. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.